Tunaendelea kuthibitisha aina yao ya mpira, aina yao ya maandalizi, aina yao ya timu ni ya kawaida mno compare na Yanga Africans. Yaani tunavyoendelea huko mbele sasa hivi Yanga tumefanya ni kama mtu anakuwa anapika chapati. Ndio tunavyowafanya hawa. Ndio chapati inapopikwa,
Yaani kwamba mnawageuza geuza.
chapati inapopikwa hawa tunavyofanya sasa hivi, chapati inapopikwa huwa inaunguzwa kwanza chini. Chapati ikiona kama inaungua inapinduliwa, inaunguzwa na juu. Alafu ikianza kunuka inapigwa mafuta, inazungushwa. Alafu chapati ikiwa inapikwa haiachi wenyewe, lazima uitomase tomase hivi.
Ali mlikuwa muongei sana kabla ya dabi.
Iguse guse. Kwa hiyo hawa,
Ali, wiki nzima hii umetulia, umekaa kimya, lakini watani zenu wameongea, hata wachezaji Ateba leo alizungumza.
Alizungumza.
huyo ni mshambuliaji wa kabisa, mshambuliaji wa kawaida sana kwa kucheza mpira wa miguu nchi hii.
Ile clip imeonyesha Baka na Job.
Anakuwa kabisa, je, mnanijua vizuri mimi. Kila waliokuwa wanaliongea tena Baka, kama nakumbuka nilimfuata baada ya mechi ya nakumbuka Irene ulikuwepo hapo.
Yeah, nakumbuka alikuwepo.
Nikamfuata Baka pale nikamwambia umemsikia yule mtu, akaniambia tulia mjomba. Watu kama ndo nawataka kesho. Yule ni mshambuliaji wa kawaida sana kwa kucheza mpira wa miguu hapa, na mshambuliaji yeyote ambaye anatumia mdomo sio miguu, huyo boli hamna. Leo amekutana na mabeki wazuri, mabeki wenye hadhi ya national team, na wameonyesha namna ambavyo inatakiwa kucheza na wachezaji wakubwa.
Aliuliza kuna Ramos, Yanga kuna Ramos.
Leo kamuona sasa. Leo kamuona Baka, kamuona Jobu.
Baka alidhamiria.
Hatuna haja ya Ramos sisi, eh?
Baka alidhamiria kwa sababu tuliona
Hapana, sisi tulidhamiria kudhibiti lango letu, tukadhamiria kupata matokeo.
Walisema ni mwisho, haiwezi tena kutokea kwamba Yanga mkaendeleza kuwafunga Simba
mtu nani ananiita babu?
Mimi mwenyewe kiukweli hamu ya kuendelea kuwasema watu sina.
Sports Club.
Sababu mara nne inachosha kiukweli, hata kama ni binadamu upigwe mara nne kibinadamu pia inachosha. Kwa hiyo mimi hata mdomo wangu pia kuwasema sema kila siku nachoka. Wajitahidi tu, kuna ushindani. Timu yao ni mbovu, niliwaambia toka mwanzo. Timu ya mwaka huu ni mbovu kuliko ya mwaka jana. Mkawa mnalibishia wote nyie, lakini mimi nilikuwa najua mpira kwamba hawa wana timu mbovu na tutawafunga hivi kila siku mpaka ambako hawa panyarodi wote wataanza kuamini kwamba wanaendeshwa chaka sio. Yaani kuna kitu watakigundua tu, lakini watakuwa wamechelewa sana, kwa sababu sisi tunaendelea kuimarisha timu yetu. Hivi mwana nilikuwa na mtu hapa, mmemwona?
Yeah, tuliwaona.
Mmemwona?
Sio mmoja, wako wawili. Kina nani wale?
Ehe, engineer alisemaje? Kwamba Yanga bado haijakamilika, bado watu wangapi?
Wawili.
Umeona watu wangapi?
Wawili.
Tulieni.
Wale kina nani wale?
Yaani tulieni. Sisi tunafanya mambo yetu hapa, tunaelekea kesho. Umeona mechi ya leo? Mimi nilikuwa nawaambia hii mechi ya leo, sisi mechi ya KMC, mechi ya Ken Gold zilikuwa ngumu kuliko mechi hii. Mechi ya leo tulikuwa tunataka tuitreat, lakini tulikuwa tunaona dhamira yao haikuwa dhamira nzuri. Walikuwa wamekuja wamepania sana, wamekamia sana, lakini sisi ni wakubwa, tukabadilishia mbinu, tukawachezea kwenye namna fulani na wameingia kwenye mtego wetu, tumeweza kuwafunga. Hizi mechi zinazokuja huko mbele ndio mechi ngumu zaidi. Kwa mechi ya JKT ni mechi ngumu, na niwaambie wana Yanga, mechi ya JKT ni ngumu. Kwa hiyo tujiandae, tufurahie leo, lakini tujiandae na mechi inayokuja ya JKT.
Ali, sevu ya Diarra dhidi ya Ateba watu wengi wameizungumzia sana ile.
Tena Diarra. Afu waandishi je, mnavyoendelea kunihoji hoji mnazidi kunichangamsha.
Diarra kafika asubuhi eti.
Diarra hajafika asubuhi.
Alfajiri.
Diarra kafika saa 8 mchana leo.
Ya, nimemwona.
Kashuka leo nchini sana. Watu hawakuamini kama Diarra angekuja.
Watu walikuwa wanauliza hatujamwona mazoezini.
Watu walikuwa, yani kuna watu wamemwona hivi, kuna watu mjawaona uwanjani leo. Walikuwa hawaamini kama Diarra angekuja leo. Saa 8 Diarra kashuka airport, kafanya mazoezi kwenye Noah. Ndani alikuwa anatoka kwenye city, yes.
Kwenye Noa.
Kwenye city, kwenye Noah nyeusi tumeenda kumchukua airport.
Ali. Ali bana.
Kweli kafanya mazoezi Diarra kwenye dabi kwenye Noah.
Noa anafanya mazoezi.
Kwenye no unaweza kuruka.
Viti vimelazwa, akawa anaruka anarushiwa mpira pap, anadaka anadaka, hapa akabadilisha nguo kaingia.
Nani Chicharito ndo alikuwa anampigia hizo?
Djigui Diarra. Ni sita nyuma siti ililazwa ile.
Okay.
Akabaki mwenyewe pale, dereva pembeni, abiria anamrushia mpira. Diarra anafanya mazoezi, kama akaambia niko tayari, twende kwa Mkapa hapa.
Anafaa kuendelea kufananishwa na Kamara kwa kile chokifanya leo hii.
Ehe, huyo goalkeeper wenu huyo. Huyo goalkeeper wenu huyo.
Kamara.
Na anaitwa nani?
Kamara.
Kamara na Afra Mike.
Huyo goalkeeper wenu huyo. Ambaye
Sitaki na wowote na Iringa yangu timu, ni wengine viroboti hawawezi kudhibulika. Wivu.
Twende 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 wewe.
Oya wivu, kolo wivu, wivu.
Kolo wivu. Naona aibu mwenzenu.
Naolea nani sasa?
Naona aibu. Mara nne naona aibu.
Tajiri wa kike.
Wewe kwa makini.
Tajiri
Naam.
Mara nne.
mara ngapi?
Mara nne naona aibu.
Poa, vipi hali? Namshukuru Mungu.
Ipeleke nyumbani.
Kabla sijafanya chochote, fungua kwa bismillahi nimalize jambo.
Kama ni rahisi ipeleke. Bismillahirrahmanirrahim.
Basi tuli.
Ukitaka kujua kumfunga mtu mara nne, Ni ngumu, ipeleke kuwa nyumbani. Yani ya kwanza, yani ya pili, yani ya tatu, yani ya nne.
Alafu ngoja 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 ngoja, kabla hujasema, naomba kabla hujasema, jamani, yani mwanamke atahangaika atahangaika, utampiga kingapi?
Sema moja.
Kimoja.
Na maji na maji
Naona aibu.
Na aibu.
Tunaona aibu.
No.
Godi Yanga.
Nipe pira pididi.
Hongera sana brother. Asante sana Kimoja.
Asante sana blaza. Asante sana blaza.
Naam kaka. Simba walibana bana wakajua watatoboa. Limepigwa pira spana kwichi kwichi tumewafungua. Ni Maxi Nzengeli tena goli moja kawatia. Simba wote washalala wajui wafanye nini. Simba wote washalala wamepatwa degedege. Si walisema ubaya ubwela, kumbe ubaya.
Ubwela ubaya ubwege.
Hili ni pira pididi, Simba wote wameliwa. Yanga tuna makusudi kwa tulichowafanyia, kuwacheka tuna budi, kimoja wamekalia. Kama wewe mwananchi piga kelele. Waue Simba wamepoteana hawaelewi dimbani, hadi wanaulizana leo tunacheza mnacheza
Na nani?
Mampioni bwana.
Ni mwana
waue.
Mbona leo mashairi mengi bana kabla sijahamia kwa Godi.
E bwana, hii furaha mara nne mfululizo, anapigwa ya kwanza, anapigwa ya pili, anapigwa ya tatu, anapigwa ya nne. Miguel Angel Gamondi.
Afu bwana yule yule.
Miguel Angel
Bwana yule yule Maxi Mpia Nzengeli.
Godi tunaweza
Kila mechi lazima aweke.
tukamtaja kama Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji bora wa mechi hizi nne zilizopita.
Mfalme wa dabi. Mfalme wa dabi, yani ukitaka kumjua mfalme wa dabi, yani ni Maxi Mpia Nzengeli.
ile kiboko yao.
Yani huyo ndio king ambaye ana uwezo wa kucheza dabi na akaweka kambani katika kila mchezo. Tangu kaja Tanzania, yani akisikia dabi tu lazima aingie
Kama wanabisha waseme.
ni fundi machachali, akili kwenye ubongo, anajua sana boli, umwite Mbappe wa maliza.
kambani. Wa Kongo.
Bwana Godi. Godi. Tupe tathmini zako ya dakika 90.
Dakika 90. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mechi ilikuwa ngumu kweli kweli. Mechi ilikuwa ngumu japo haikuwa ugumu wake haukuwa kwa Yanga kushambuliwa sana. Ugumu wake ilikuwa ni kumfungua yule mpinzani ambaye alikuwa anapoteza muda. Yaani leo hawakuja kucheza mpira. Leo walikuja kugaragara, kugarauka, wapoteze muda. Lakini mwalimu alianza na mfumo mmoja matata sana. Yaani golini akikaa Djigui Diarra, ukiona kwenye ukuta wake mbele kuna wanaume wawili, basi kama kuna mwimba taarabu yoyote anataka kujisikia kuimba taarabu, atafute chimbo la kuimbia taarabu, ila sio kwenda kucheza mpira kufunga goli. Manake kuna mwimbaji taarabu mmoja kabla ya mechi alisema, yani mimi si Ateba, si ya mama, si ya nani, akawa anasema oh, mimi lazima nifunge goli na nikifunga goli sitaki kujua kama pale kuna Sergio Ramos wala kuna sijui Nemanja Vidic.
Amama au Ateba? Amama sijui ya baba sijui au nani? On target anayo?
Ana on target.
Masiala nini?
On target hajapata kwa Ibrahim Bacca.
Wewe unamjua Ibrahim Abdullah wewe? Yaani unatuliza hapa mpira hujatua kwenye mguu tayari kashaupitia kipanga shwa. Kudadadeki. Sasa wakati umewekewa Ibrahim Bacca na Dickson Job, basi ukimwona Shadrack Kiboka ujue hiyo ni ndege ya alizini. Ukimwona Yao Yao Kouassi mzima aumwi, yani yuko kwenye ufundi wake, basi ujue hapo wanapinduliwa watu, watu wanaondoka.
Atohola.
Ndani Mudathir haya basi kwenye kiwango bora tena again, kiungo namba 8 wa nchi. Angalia namna alivyokuwa anatawala dimba lake. Alafu Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji bora wa mechi, mfalme wa dabi. Yaani sasa hivi hizi dabi zote za Simba na Yanga, mfalme ni Maxi Mpia Nzengeli. Katika kiwango bora bado Pacome Zouzoua, katika kiwango bora Stephane Aziz Ki, katika kiwango bora bwana yule mtoto Clement Mzize. Wallahi wallahi
Ile asemu hii.
Basi tu.
Bongo nzima ile.
mimi sitaki kusema, najua nikisema mnaweza mkaona kama namuita ibilisi duniani.
Alafu chengine
Mimi nakwambia.
Godi
Yule ni bongo
goli.
wanasema ligi ni marathon.
nzima, yule ni bongo nzima.
Tayari katika michezo 6 wamepoteza pointi 5.
Marathon gani kaka?
Wanaweza kuwa bora tena na kuchukua kikombe kama wanavyojinasibu.
Hiyo ndo bye bye.
Kwanza ngoja niwaambie wananchi, niwaambie ni kitu.
Waambie. Waambie.
Inawezekana kuna kitu watu hawakijui.
Yanga
Tuna michezo 30 mpaka naua leo hatujafungwa na mtu yoyote kwenye ligi hii.
Ina maana hiyo wanazitaga nini zile?
Unbeaten.
Unbeaten.
Tunakimbizia rekodi yetu ya 49.
Sijui kama wanaelewa. Hapo hapo katikati hapo hizo mechi 19 hapo kuikuta ile 49, sijui kama kuna mtu ambaye anaweza.
Hebu wakumbusha ngapi?